Nilijua tu, nilijua. Wananchi, kazi yenu kutufukuzisha tu makocha wetu. Yaani Yanga ashafukuza makocha karibia wanne wa Simba. Yanga kazi yenu ni kutufukuzia makocha tu. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kwenye hili Fadlu Davids katolewa kama mbuzi wa kafara. Jamani, tuliambiwa usajili anafanya Mo Dewji na Fadlu Davids. Haya, niambieni, Fadlu anamjua Semfuko wa Coastal Union? Haya, niambie, Fadlu anamjua Anthony Mligo? Niambieni nyie watazamaji, Mo anamjua Bajabiri Mapancha, Majabiri Majeraha? Guys, msimtupie lawama Fadlu. Kufungwa na Yanga tutafungwa sana, kwa sababu viongozi wanatamaa, viongozi wanapiga hela. Kiongozi wa mpira huwezi kwenda kumsajili mchezaji mgonjwa, akati mchezaji kabla ya kusaini mkataba anaenda kufanyiwa vipimo vya afya. Ina maana Bajabiri vipimo viliongopa. Bajabiri si mgonjwa yule. Paja ana ugonjwa wa nyama za paja, zikitikisika tu kidogo bench. Unaenda kusajili mchezaji mgonjwa, tena international player, wanahesabika kwenye timu kwa matokeo labda kwenye timu wa wachezaji player si 10 si 12. Unaenda kusajili mchezaji mwenye majeraha wa nini? Kisa tamaa tu ya hela. Kwa hiyo Mo ndo kamuona Bajabiri. Mo kamuona Lassina Kante, au sio? Alafu mkatuektia ati oh, sio Conte ni Kante. Kante yule. Fadlu Davids jamani, mnamuonea. Kwanza picha limeanza, Jairuti kaahidi milioni 100. Mimi nikajiuliza huyu jamaa anaamini nini? Kumbe anaamini Simba ni mbovu na milioni 100 hatuwezi kula. Wakafata Betway, wakampa Yanga pointi ndogo, Simba alama nyingi. Ina maana Betway pia alikuwa na uhakika Simba anafungwa. Jairuti akarudi tena, tampa golikipa milioni 10 akitoa clean sheet. Mimi nikajiuliza huyu Muhaya anajiamini nini? Mbona asijataja hizi hela? Kumbe bwana ana uhakika timu inafungwa mara 6 mfululizo. Tunagongwa mara 6 mfululizo, tunaliwa, tunagongwa kichwani. Tukubali tu Yanga ni mbabe wetu, turudi sokoni tukasajili. Haya makolokolo tuliosajili haya hayawezi kutupa ubingwa. Tunarukaruka tu uwanjani, tunarukaruka. Ukiona beki kacheza vizuri ujue timu imeshambuliwa. Haya, niambie kiko wapi? Simba mbovu.